Kisa ninachokusimulia leo hii kimetokea tarehe 14 mwezi huu wa 8. Mpaka leo hii tunavyozungumza bado mhusika yupo kwenye maumivu makali. Huyu dada anasema kwamba yeye alikuwa na uhitaji wa kazi, anaishi Dar es Salaam. Lakini siku moja akiwa anapita pita mitandaoni akaona kuna hizi akaunti ambazo zipo, kuna moja ya akaunti ambayo ipo humu TikTok inatangaza nafasi za kazi. Yeye akawapigia simu, wakampa maelekezo kwamba jiunge kwenye group la WhatsApp kwa kiasi fulani cha fedha. Kweli akawa ameingia kule, akakuta kuna nafasi nyingi sana zinatangazwa na namba za mabosi ambao wako pale wanaohusika na hiyo kazi. Moja ya kazi aliyoikuta kwenye ile akaunti ilikuwa ni kazi ya kufanya miamala ya benki na mitandao ya simu, yaani wakala. Baada ya kuona pale, akachukua namba yule bosi, akampigia simu. Yule bosi akamwambia hii kazi inapatikana Mbeya mjini. Sasa akamuuliza uko wapi? Huyu dada akamwambia yeye yupo Dar es Salaam. Yule bosi akamwambia ni kweli nina uhitaji wa wafanyakazi kwa haraka sana, kama utakuwa upo tayari naomba ufike haraka sehemu ya kazi. Yeye huyu dada akamuuliza utaratibu wa nauli na mshahara unakuwaje? Yule bosi akamtajia mshahara kama kawaida kwamba mshahara ni mzuri na maradhi, chakula, kila kitu kinapatikana, ila unavyotoka huko kuja huku inatakiwa utumie gharama zako wewe mwenyewe. Ukifika utarudishiwa kila kitu ambacho umekitumia wakati unakuja huku. Tunaogopa kutuma nauli kwa sababu mtu uko mbali, wengine hawafiki sehemu ya kazi. Sasa kinachotakiwa ufike huku, bado yote yatakaa sawa. Basi yule dada akajua ameshapata kazi. Anasema alipanda gari za jioni zile, hakuna kulala, mpaka alifika Mbeya. Ilikuwa ni majira ya saa 5 kuelekea saa 6 mchana pale Mbeya stendi. Alivyofika pale akampigia huyo bosi wake kwamba nimeshafika, nipo stendi. Yule bosi akamwambia hivi, sasa hivi nina kazi lakini namwagiza mke wangu aje kufuate hapo stendi. Yule bosi tena hakumtafuta. Baada ya lisali moja huyu dada akampigia tena simu. Vipi mpaka sasa hivi mbona hafiki au ni mbali sana? Huyu bosi akamwambia mimi nilipo nimetingwa, alafu nipo nje kidogo, ila mke wangu yuko hapo hapo, sasa na yeye ametingwa kwenye sehemu ya kazi. Naomba uwe mvumilivu kidogo, tunaweza tukamwagiza bodaboda aje akufuate, lakini subiri uwe mvumilivu, kuna mtu tutamwagiza naye pafahamu moja kwa moja kule akulete mpaka kwa mke wangu anaposhinda. Basi yule dada anasema kavumilia, muda unaenda, yule bosi akawa anamtumia message kwa mvumilivu tu, naomba unisamee, mambo yameingiliana, ndio hivyo wafanyakazi wameshatoka sehemu ya kazi, kwa hiyo wewe endelea kuvumilia tu. Huyu dada anasema alivumilia. Ilivyofika majira ya saa 1 ndo huyu bosi akampigia simu akamwambia mimi ndo nafika hapa mjini sasa hivi, nipo maeneo ya Ifisi, narudi Mbeya mjini, nakuja kukufuata hapo hapo stendi saa 1:30. Yule bosi akampigia simu akamwambia yeye amefika maeneo ya Iyunga, pitia kwenda kumchukua mke wake anaposhinda sehemu ya kazi, lakini kuna foreni sana, atachelewa. Basi akamwambia huyu dada, chukua bajaji hapo kutoka hapo stendi ikulete Iyunga stendi, mimi nitakuona. Kutoka pale stendi akachukua bajaji, bajaji ikampeleka mpaka hadi Iyunga. Kweli akamkuta huyo jamaa ambaye ndio bosi wake pamoja na mwanamke mmoja. Anasema akamtambulisha huyo mwanamke ambaye alikuwa naye, akamwambia ni mke wake. Na huyu dada wakasalimiana pale, wakatambulishana vizuri, imetoka sehemu fulani fulani, wakawa wanamkaribisha karibu Mbeya. Huyu ambaye ndo anajiita bosi wake akamwambia gari ameiacha hapo hapo Iyunga maeneo fulani ya Sheri, waendelee kuitengeneza kwa sababu kesho asubuhi anawahi nayo sehemu, ila wachukue bajaji kuelekea nyumbani. Sasa hivi hawezi kwenda kule kazini kwa sababu wameshafunga, inabidi waende nyumbani kwa huyu bosi. Yeye huyo dada pamoja na huyo mwanamke ambaye ndo kama mke wa bosi, alafu na huyo jamaa ambaye ndo alikuwa anawasiliana na huyu dada kama ndo bosi wa hiyo kazi. Kweli wakampokea begi, wakaingia kwenye bajaji. Bajaji ikawafikisha sehemu panaitwa Iwambi. Walivyofika pale Iwambi, anasema wakashuka, wakatoa mabegi wakamlipa wa bajaji, kisha wakaanza kukatisha barabara. Hajanielekeza ni barabara upande gani. Wakaanza kuingia kama wanaelekea kwenye nyumba fulani, wakawa wanaenda moja kwa moja. Wakati wanaenda wakazipita karibia nyumba zote, bado wanaendelea kutembea. Anasema walivyofika sehemu wametembea umbali fulani, alafu wanakoelekea ni kama porini. Ila wakati wanaenda kule, huyu dada kauliza, mbona tunakoenda ni kama hakuna nyumba? Wakamwambia kwamba sisi tulikojenga tumejenga, tumehamia sio muda mrefu, huku nyumba zinajengwa nyumba mpya tu, ndo mji unaanza. Kwa hiyo naomba utusamee, ilitakiwa tuchukue, tumezoea kutumia gari, lakini sasa hivi ndio hivyo, gari imepata matatizo, kesho inatakiwa iwahi safarini. Wakamfariji pale. Yeye anasema kawa na imani kwa sababu kwenye huo msafara wake kuna mwanamke mwenzake, akajua yule ndiye mke wa huyo jamaa. Basi akamwamini moja kwa moja, wakaendelea na safari kuelekea huko bosi huyo alikokuwa anasema kwamba ndo nyumbani kwake. Mbele alikuwa yule mwanamke ambaye ndo kama mke wa huyo bosi, alikuwa ameshika begi la yule dada. Wakati wanaendelea, anasema akafika sehemu fulani, pembeni kulikuwa linaonekana ni korongo. Yule wa mbele ambaye alikuwa ndo mke wa bosi, kama mke wa bosi, akamgeukia yule dada akamwangalia usoni. Huyu dada na yeye akiwa amesimama anajua tu ni mtu labda anajipumzisha, kuna kitu anataka kuongea, anasema kashtuka, alijikuta amekabwa shingoni na huyu ambaye ndo alikuwa anajiita bosi. Baada ya hapo wakampola kila kitu, wakachukua kila kitu alichokuwa nacho, simu na vichenji vilivyokuwa vimebaki pamoja na begi alilokuwa amebeba. Huyu jamaa ambaye ndo alikuwa anajiita bosi aliyekuwa amemkaba, alikuwa amemkaba kwa nguvu sana. Anasema kawa anakosa hadi pumzi, nguvu zikawa zimemuishia mwilini wakiwa wamemkaba pale.
Baada ya hapo, huyu nani akiwa anaendelea, anatamani ajitetee, anashindwa, anatamani apige kelele, anashindwa, pumzi inakata. Huyu ambaye ndo bosi amemkaba akawa amepiga mrudhi, wakajitokeza vijana watatu. Anasema yeye alivyowaona akajua basi yeye ameisha. Nguvu zilimwishia pale, yule nani kumwachia tu akawa amedondoka chini. Lakini kila walichokuwa wanakizungumza pale yeye alikuwa anakielewa. Nguvu ya kuamka na kwamba afanye kitu chochote au ajitetee, nguvu zilikuwa zimemwishia pale alipo, alikuwa ameisha kabisa. Wale jamaa ambao walikuwa waliojitokeza pale wakawa wanajadiliana kwamba kwa nini tusimmalize moja kwa moja, tukimwacha anaweza akaenda sehemu kama ameshika namba yako. Anasema akamtikisa tu, wakajua basi ameisha. Mwingine akawa anasema huyu mbona ameisha, haina haja. Moja akajaribu tu akamkanyaga mara moja, basi wenyewe wakaondoka. Kaondoka, akasikia tu vile vishindo akiwa anaondoka, yeye nguvu zikiwa zimemwishia pale. Baada ya muda fulani kukaa kidogo, nguvu zikajirudi. Anasema aliamka akaangalia taa ya nyumba yoyote anayoiona mbele yake, akawa anakimbia anaifuata, hajui anakoelekea. Shamba kuna miiba alikuwa anapita tu, lakini haijui njia yoyote wala hakurudi kwenye ile njia ambayo walikuwa wametoka. Akafika mpaka sehemu ambapo pana nyumba inawaka taa, wale wenye nyumba wamelala. Akagonga mlango, walitoka na silaha, wakamuuliza kuna nini, akawaelekeza hali halisi jinsi ilivyo, wakamkaribisha ndani, wakampa pole, wakaenda kuita watu wengine. Baada hapo wakamtoa kutoka sehemu hiyo, wakampeleka sehemu moja, kuna matrafiki, sehemu panaitwa Iwambi, kuna matrafiki. Wakamfikisha pale, wakaeleza hali halisi jambo lililomtokea. Wale wenyeji walimwambia kwamba tena una bahati na wengine wameuawa sehemu hiyo hiyo, hivi unavyozungumza wewe ni kama mtu wa sita, lakini wenzako wote wameshauawa. Ujumbe amenitumia ni huu hapa. Walivyofika pale trafiki wakampa msaada, wakake polisi Iyunga, ufike polisi Iyunga ili utoe malalamiko yako na hicho kilichokutokea. Huyu dada anasema kwamba alivyofika pale Iyunga akaomba msaada wa simu, akawapigia simu nyumbani kwao. Waelekeza hilo jambo, wakamwambia haina haja hata kuendelea na mambo ya polisi sijui wala nini, kwa sababu huko uliko ni mgeni, haujawahi kufika, tunaomba urudi tu nyumbani. Mambo ya polisi utaanza kurudi kwamba njoo sijui ufanye nini, sisi hayo mambo hatutaki. Bora urudi umepona wewe, rudi nyumbani moja kwa moja. Wakamtumia nauli pale usiku huo, akaomba msaada, wakamfikisha mpaka stendi, akayakuta magari, akapanda, amerudi Dar es Salaam. Lakini kinachomtesa mpaka sasa hivi anasumbuliwa na hali fulani, lile tukio linajirudia rudia. Tangia tarehe 14 mpaka leo hii tunavyozungumza hajawahi kupata usingizi. Kama ni usingizi analala ndani ya dakika kadhaa tu, lakini ile tukio linajirudia, anashituka, anapiga kelele hadi wanamshika kama kichaa, kwa sababu lile tukio linajirudia rudia kichwani mwake. Kwa hiyo kuweni na hizi habari za mitandao, wapo wa kweli, lakini wapo ambao si wa kweli. Na kwa hiyo ndo hicho kilichomtokea. Kuweni makini na vitu vinavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii.